Hundreds of squatters held a peaceful demonstration to pressure the government to review the 2016 allocations of land in the controversial Mwea settlement scheme. The demonstrators presented a memorandum to the Deputy County Commissioner at Karaba, where they said anxiety had gripped them following rumors that the Ministry of Lands Registry at Kiritiri had started issuing titles for plots in the scheme before outstanding grievances had been resolved. The residents who had marched from Gategi said they were worried that strangers allocated land by the Embu government might start evicting them, despite having lived in the scheme all their lives, with their grandfathers having settled on the farm in the 1940s.
Mwea Settlement Scheme tuko hapo, tutazaa sana na tutaishi hapo milele daima. Hiyo ya kwanza.
Tumefanya maendeleo, tuko na shule, tuko na watoto. Na watu wanapaswa kuheshimiana kama jamii zile zingine za Wakenya. Wakenya wanapenda amani. Tuwezi kuwa tuko na amani na watu wanapigania mashamba.
Huwezi kupewa title na unjui mahali unaenda na unjui mahali unaweza kupeleka hiyo title. Ati upewe title uende ukaonyeshe shamba yako mahali iko. Na mahali unaletwa ni kwangu.
Tutakaa chini tujaribu kuangalia hiyo kitabu na tuone the necessary agencies, zile ofisi tunafaa kupeleka hizi barua, tunafaa kupeleka your complaints ndio mpate suluhisho. Na ndio kila mtu asikie ako nyumbani na ako Kenya na yeye ni Mkenya imara.
The local leadership is ready and we shall be able to solve this problem even in a record 2 months.
Kenya Secondary School Heads Association through Murang'a High School Principal